Ndugu Waislam, istiqama ni jambo ambalo kwamba lau mwanadamu atashikamana nalo, basi natija yake na mavuno yake ni makubwa. Kwanza, humpelekea mtu akawa anataka husnul khatima. Kila siku sisi huomba yallah biha, yallah bihusnil khatima, twataka husnul khatima. Mmoja wapo ya mambo ambayo kwamba ukiyafanya utaipata husnul khatima, shikamana na istiqama. Vile vile utaipata pepo ya Allah. Ndani ya hiyo pepo utakipata kila ambacho kwamba nafsi yako inapenda na nafsi yako inatamani. Unapoisoma Suratu Fussilat ama Suratu Hamim Sajda aya ya 30 mpaka 32, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale ambao kwamba ni wenye kusema ya kuwa Mola wetu ni Allah, kisha wakalingana na wakawa na msimamo juu ya hilo, wana nini ya Allah? Tatanazzalu alaihimul malaika, wakati unapokurubia wakufa kwao ama kuondoka kwao katika ile sakaratul maut, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wanawashukia, wanawaambia nini? Wanawaambia alla takhafu wala tahzanu, usihofu, usihuzunike, usiogope, usibabaike. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, chukua bishara na furahi kwa pepo ambayo kwamba mulikuwa mkiahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, ni sisi ni vipenzi vyenu duniani na akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, huko akhira peponi muna yale ambayo kwamba nafsi zenu zinapenda. Walakum fiha ma tad'un, huko munao vile ambavyo kwamba munavitamani. Allah anaimalizia aya ya 32 akisema nuzulan min ghafurir rahim, ni karamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba amebeba sifa ya Ghafur, msamehevu sana, rahimun, mwenye huruma sana. Kwa hiyo unaposhikana na istiqama unapata husnul khatima. Baada ya kuipata husnul khatima, yanayokusubiria huko mbele ni ya ajabu.